Kwa P8278 Luteni Jenerali Salum Haji Othman, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 22 Oktoba mwaka 1967 katika hospitali ya Ocean Road iliyoko kata ya Upanga Mashariki, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Muhimbili iliyopo wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1975 hadi 1981. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Kinondoni Muslim mwaka 1984 hadi 1987 na shule ya sekondari Lumumba iliyopo mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Zanzibar mwaka 1988 hadi 1990. Na baadaye ulijiunga na Jeshi la Kujenga Uchumi, yani JKU, kambi ya Bambi iliyoko wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Zanzibar mwaka 1990. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 24 Disemba mwaka 1990. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha luteni tarehe 21 Machi mwaka 1992. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi yakiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1992, Officers Gunnery Course shule ya Mzinga Tanzania mwaka 1992 93, kozi ya uongozi wa kombania Tanzania Military Academy mwaka 2002, Intelligence Officers Refresher Course Tanga Tanzania mwaka 2003, Regimental Officers Gunnery Course shule ya Mzinga Tanzania mwaka 2004, Artillery Company Commander Course nchini China mwaka 2004, Junior Command and Staff Course Tanzania mwaka 2006, kozi ya komanda na unadhimu Tanzania mwaka 2008, kozi ya komanda na unadhimu nchini Bangladesh mwaka 2013 na kutunukiwa shahada ya uzamili ya stratejia ya kijeshi. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 8 Disemba mwaka 1993, kuwa captain tarehe 9 Machi mwaka 1999, kuwa meja tarehe 24 Februari mwaka 2006, kuwa luteni kanali tarehe 9 Oktoba mwaka 2009, kuwa kanali tarehe 8 Oktoba mwaka 2013, kuwa brigadier jenerali tarehe 10 Mei mwaka 2017, kuwa meja jenerali tarehe 2 Mei mwaka 2021 na kuwa luteni jenerali tarehe 29 Juni mwaka 2022. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo Reconnaissance Platoon Commander 44 kikosi cha jeshi mwaka 1992 hadi 93, Troop Commander 451 Regiment mwaka 1993 hadi 99, Battery Commander 451 Regiment mwaka 1999 hadi 2002, mkufunzi shule ya Mzinga mwaka 2002 hadi 2005, afisa usalama 101 kundi la vikosi kombania utawala mwaka 2005 hadi 2008, mkufunzi na afisa usalama chuo cha kamanda na unadhimu Tanzania mwaka 2008 hadi 2013, mwambata jeshi nchini Misri mwaka 2013 hadi 2019, Director of Defense Intelligence Program and Planning makao makuu ya jeshi mwaka 2020 hadi 2021, Kamishna wa mipango na maendeleo jeshini Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2022 na mnadhimu mkuu makao makuu ya jeshi ya ulinzi mwaka 2022, madaraka ulionayo hadi sasa. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Operation Demokrasia Komoro, utumishi mrefu, miaka 50 ya uhuru, miaka 50 ya Muungano, miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, miaka 60 ya uhuru, nishani ya utumishi uliotukuka na nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania.
Kwa P8975 Meja Jenerali Amri Salim Mwami, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 18 Januari mwaka 1963 katika zahanati ya Moa iliyoko mkoa wa Moa, kata ya Moa, wilaya ya Mkinga, mkoa wa Tanga. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mwenge iliyoko wilaya ya Tabora mjini, mkoa wa Tabora mwaka 1970 hadi 77. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Arusha Meru iliyoko mkoa wa Arusha mwaka 1978 hadi 82 na elimu ya kidato cha sita katika shule ya sekondari Kibaha iliyoko mkoa wa Pwani mwaka 1982 hadi 84 na baadaye ulijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT, kwa mujibu wa sheria, kambi ya Oljoro 833 kikosi cha jeshi mkoa wa Arusha. Ulijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutunukiwa shahada ya kwanza ya udaktari mwaka 1985 hadi 1990. Ulipata shahada ya pili ya udaktari, yani Master of Medicine in Anesthesiology katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1996 hadi 1997. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 19 Februari mwaka 1997. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha uteniusu tarehe 2 Mei mwaka 1998. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1997 hadi 1998, Junior Command and Staff Course Ngulani Tanzania mwaka 2005, Command and Staff Course Tanzania Military Academy Monduli mwaka 2007, High Commander and Defense Studies Course Ngulani Tanzania mwaka 2009, Diploma in Strategic Studies NASA High Military Academy nchini Misri mwaka 2012 na National Defense College Tanzania na kutunukiwa Masters in Strategic and Security Studies mwaka 2014. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo ifuatavyo: kuwa meja tarehe 8 Mei mwaka 1998, kuwa luteni kanali tarehe 1 Aprili mwaka 2005, kuwa kanali tarehe 4 Julai mwaka 2008, kuwa brigedia jenerali tarehe 12 Aprili mwaka 2018 na kuwa meja jenerali tarehe 2 Juni mwaka 2020. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo mkuu wa idara ya anestesia hospitali kuu ya jeshi Lugalo mwaka 1999 hadi 2013, mkuu wa tiba hospitali kuu ya jeshi Lugalo mwaka 2011 hadi 2013, mwambata jeshi ubalozi wa Tanzania nchini India mwaka 2014 hadi 2020 na mkuu wa tawi la tiba jeshini kuanzia Agosti 2020, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: nishani ya miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya utumishi wa muda mrefu, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya miaka 60 ya uhuru, nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa P8194 Meja Jenerali Fadhili Omari Nondo, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 26 Agosti mwaka 1967 katika hospitali ya rufaa Kigoma mjini kata ya Kigoma Mashariki, wilaya ya Kigoma mjini, mkoa wa Kigoma.
Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko iliyopo Ilala mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1977 hadi 1983. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Vituka mwaka 1984 hadi 87. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Julai mwaka 1989. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha Toniusu tarehe 28 Machi mwaka 1991. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1991, Platoon Commander Tanzania mwaka 1993, kozi ya uongozi wa kombania Tanzania mwaka 1999, Junior Command and Staff Course Botswana mwaka 2000, Officers Instructor Course Tanzania mwaka 2007, kozi ya kamanda na unadhimu nchini Zambia mwaka 2006, kozi ya kamanda wa kikosi nchini Bangladesh mwaka 2011, Contingent Commander Course nchini Zimbabwe mwaka 2013, National Defense Course Tanzania mwaka 2015 hadi 2016 na kutunukiwa shahada ya strategia ya kijeshi na Sector Commander Course nchini Uganda mwaka 2017. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo mbalimbali ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 23 Septemba mwaka 1992, kuwa captain tarehe 1 Mei mwaka 1998, kuwa meja tarehe 7 Machi mwaka 2005, kuwa luteni kanali tarehe 19 Machi 2010, kuwa kanali tarehe 12 Septemba 2014, kuwa brigedia jenerali tarehe 1 Mei mwaka 2017 na kuwa meja jenerali tarehe 28 Julai mwaka 2022. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo Platoon Commander shule ya mafunzo ya awali Kunduchi mwaka 1999 hadi 2002, Kamanda Kombania 27 kikosi cha jeshi mwaka 2002 hadi 2004, Afisa mnadhimu elimu 202 kundi la vikosi mwaka 2002 hadi 2007, Kaimu mkuu wa kambi 202 kundi la vikosi mwaka 2004 hadi 2007, Kamanda kikosi 37 kikosi cha jeshi mwaka 2007 hadi 2008, Kamanda kikosi 12 kikosi cha jeshi mwaka 2008 hadi 2014, Kaimu kamanda brigedi 302 mwaka 2016, mkuu wa mafunzo na utendaji kivita 101 kundi la vikosi mwaka 2016, Brigade Commander 101 kundi la vikosi mwaka 2016 hadi 2022, mkuu wa operesheni na mafunzo makao makuu ya kamandi ya jeshi la nchi kavu mwaka 2022 na mkuu wa kamandi ya jeshi la nchi kavu mwaka 2022, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako umewahi kushiriki mission na operation za kijeshi zifuatazo: ulinzi wa amani nchini Sudan mwaka 2013 hadi 2014 kama mwangalizi wa kijeshi, yani military observer. Ulinzi wa amani Jamhuri ya Afrika Kati ukiwa sector commander, sector center mwaka 2017 hadi 2018. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya Operation Demokrasia Komoro, nishani ya utumishi mrefu, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya miaka 50 ya uhuru, miaka 50 ya Muungano, miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, miaka 60 ya uhuru, nishani ya na nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Aidha, Umoja wa Mataifa ulikutunuku nishani ya ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Afrika Kati. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania.